إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلله فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له الملك المنان، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه وكل من اقتدى بأثرهم إلى يوم المآب. اللهم صل وسلم وبارك على محمد وعلى آله وصحبه. يقول الله جل وعلا في كتابه العزيز بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: يوم تجد كل نفس ما عملت من خير محضرا وما عملت من سوء تود لو أن بينها وبينه أمدا بعيدا ويحذركم الله نفسه والله رؤوف بالعباد. وقال تعالى أيضا: أم يحسدون الناس على ما آتاهم الله من فضله. أيها الإخوة المسلمون، أوصيكم عباد الله ونفسي أولا بتقوى الله وطاعته، واعلموا علم اليقين أن الفوز والنجاة للمتقين. نسأل الله أن يجعلنا من المتقين. Ndugu Waislamu, sina budi kukuhusiani kama ilivyowajibu kuihusia nafsi yangu juu ya swali zima la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala katika maisha yetu ya kila siku. Ikhwatu muslimun, inna khutbatana al-yawm insha Allah fi hadhihi ad-daqa'iq sharru al-hasadi wa akhtaruhu fi al-mujtama. Maudhui kamili na mada yetu ya leo tutazungumziana kuhusiana na ubaya wa hasadi na hatari zake katika jamii. Ikhwatu muslimun, kwa hakika Allah subhanahu wa ta'ala kuna mambo mengi kabisa ambayo ameyakataza sisi tusiyafanye, na kutokuyafanya mambo hayo ndiyo faida inarudi kwetu, na ikiwa tutayafanya na hali ya kuwa yeye ametukataza, tujue hasara kubwa itarudi kwetu vile vile. Ikhwatu muslimun, kwa hakika Allah subhanahu wa ta'ala ameshatoa tangazo wazi wazi kabisa katika Qur'ani, ieleweke hivi: yauma tajidu kullu nafsin ma amilat min khairin muhdara, siku ambayo kila nafsi itakuta kile ambacho cha kheri ilichokifanya kimehudhurishwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, lakini si kheri tu, wama amilat min su'in, na ile nafsi ambayo imefanya ubaya, kwa maana madhambi, makatazo yale ambayo ameyakataza Allah subhanahu wa ta'ala yapo pale kwa ndiyo haya, ikiwemo moja katika balaa kubwa ambayo tutaizungumzia leo hii. Tawaddu law anna bainaha wa bainahu amadan baida, itatamani ile nafsi lau baina yake yeye na baina ya masafa ya mbali kabisa, ili iweze kuokoka, lakini hilo halitowezekana. Allah akaendelea kusema wayuhadhirukum Allahu nafsahu, Allah anakupa tahadharini, anakupeni tahadharini yeye mwenyewe kwamba madhambi ya mambo aliyoyakataza tafadhali usiyakurubie wala usiyachezee. Yani laiti kama ingelikuwa kauli imetoka kwa rais na akasema mtu akanukuu Allah au rais yeye mwenyewe ndiye aliyezungumza kauli hii, mara nyingi kauli hiyo huchukuliwa uzito zaidi kuliko pengine angetokea yoyote tu hivyo akaisema kauli hiyo. Basi kwa Allah ndiyo zaidi. Wallahu raufun bil ibad, na Mwenyezi Mungu ni mpole.
Adhibu itakuwa hakuna kosa lililostahili kuadhibiwa. Nini maana aya hii? Aya inatoa tahadhari kabisa kwamba mimi na wewe tujitahidi tusiyafanye yale ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala kayakataza, bali tunatakiwa tuyafanye yale ambayo ameamrisha, ili siku yatakapohudhurishwa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala tuyakute kuwa ni mazuri na siyo mabaya. Ibadallah, waja wa Allah, kama nilivyotangulia kusema kwamba maudhui yetu leo itahusiana na ubaya wa hasadi pamoja na hatari zake, kwa maana athari zake. Lakini kabla ya hayo tuzungumzie aya ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ambayo anasema nambari 54 ya Suratu Nisa, am tahsuduna an-nasa ala ma atahum Allahu min fadli au am yahsuduna an-nasa ala ma atahum Allahu min fadli. Allah anazungumzia hapa kuwaeleza wale Makureshi wa pale Maka, hivi mnawafanyia hasadi watu juu ya yale ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala kawapa kwa fadhila zake. Na alikuwa akilengwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wanaambiwa wale Makureshi wa pale Maka, hivi ndio mnamfanyia hasadi. Na hasa sababu ya kushuka hii aya, alikuwepo mmoja katika Myahudi aliwahi kumroga Mtume sallallahu alaihi wasallam, anaitwa Lubaid bin al-A'sam. Ingawa aya itawahusu wote ambao wana tabia kama hii, ima ya hasadi, iwe katika jamii yetu ya hapa Fukuchani, iwe katika mazingira yoyote pale ulimwenguni. Hivi ndo mnawaonea hasadi, mnahusudu watu kwa yale ambayo Allah amewajalia katika fadhila zake. Ni kama kwamba Allah anasema hivi, hamuoni mnatafuta ugomvi na mimi kwa sababu mimi ndo niliyewapa hiyo fadhila? Kama mali mimi ndo niliyowapa, kama ilmu mimi ndo niliyowapa, kama cheo mimi ndo niliyowapa. Hivi tena kina nini kinachokufanya nyinyi roho zinakumeni namna kama hiyo? Watukufu wa Kiislamu, tunagongwa wazi kabisa kwamba tabia ya hasadi ni mbaya na haina mwisho mwema, isipokuwa mwisho wake ni mbaya. Hata kama pengine hasidi anaona anatamba, anatapa, anajisifu, hanemezeki, lakini iko siku atakuja kunemezeka, na hiyo kabla ya akhera, ile siku ambayo Allah ataamua sasa kuichukua roho yake, ndipo ambapo atapata kipigo cha kweli kweli. Tumwombe Allah Subhanahu wa Ta'ala sana situjalie tuka katika mahasidi. Na ni nini hasad? Hasad, wanazuoni wanatueleza kwamba ni ile kutamani kuondokewa kwa neema aliyopewa mwenzako. Maana ile neema aliyopewa mwenzako wewe inakuumiza, huridhiki. Na tafsiri yake maana yake wewe huridhiki na maamuzi ya Allah, ndiyo maana yake. Mwenzako kapewa neema ya mali au kachangachanga pesa zake akaweka mtaji pengine wa kiduka chake, wewe unaona ukafuga jini, uchukue jini, utafute jini wa chuma ulete, ukafisidi mtaji ule, au ufanye la kufanya lolote unalolijua mwenyewe. Maanake hupendi mwenzako kumuona ana mafanikio yale, bali unapenda kumuona anahangaika, anapata tabu ya njaa yeye na watoto wake, ndio furaha kwako. Kwa unafanya la kufanya kama kwenda kuchukua jini pengine Pemba huko au mbali kabisa, ili unahakikisha unamvuruga wote katika uchumi wake. Hili Allah Subhanahu wa Ta'ala halipendi kweli kweli. Lakini sio Allah tu, hata na Mtume sallallahu alaihi wasallam kama tutakavyoona. Kwa hiyo ndo hasadi, kuchukiwa jua neema aliyopewa mwenzako na ukatamani imuondokee neema ile, iwe ni neema ya afya, iwe ni neema ya mali, ya ilmu, ya nafasi fulani. Hiyo ndiyo hasad. Ikhwatul muslimun, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema iyyakum walhasada, jamani nyi jiepusheni na hasadi. Kwa nini? Fa innal hasada yaakulu alhasanati kama taakulu an-naru alhataba au kama taakulu an-naru alushba, kwa baadhi ya riwaya. Jiepusheni na hasadi, kwa sababu hasadi inakula mema ya mtu kidogo kidogo anayoyafanya, kama moto unavyokula zile kuni au Min dhalik. Kwa ina maana Mtume sallallahu alayhi wasallam anatutahadharisha waziwazi kwamba tuache tabia hasadi ya kuoneana hasad, na katika hadithi nyingine anasema la tahasadu, jamani nyinyi msihusudiane. Katika hutuba nzito aliyoitoa katika mwishoni mwishoni mwa uhai wake, ilikuwa ikikusanya mambo mengi kabisa, lakini moja katika mambo aliyoyahusia ilikuwa ni la tahasadu, msifanyane hasadi. Ikhwatul muslimun, kwa hakika Mtume sallallahu alayhi wasallam lolote alilolikataza ni kwa ajili ya manufaa yetu, na ndiyo maana katika hadithi nyingine anasema la yazalu nnasu bikhairi ma lam yatahasadu, watu hawatoacha kuwa wako katika kheri muda wa kuwa hawatohusudiana. Nini maana yake? Maana yake ikiwa watu watakuwa tu kila mtu ana chuki na mwenzake, wahusudiane tu, kheri hawaipati. Kama maendeleo watachoka sana kuyasubiri, lakini hawezi kuyapata. Lakini maanake ikiwa wataishi vizuri, basi pamoja na umaskini wao waliojaliwa wataishi kama kwamba matajiri. Lakini ikiwa hasadi itaenea katika jamii, hata uwe tajiri, basi utakuwa kama mnyonge, kwa sababu huna furaha na kile kitu alichokupa Allah subhanahu wa ta'ala. Ikhwatul muslimun, na ajabu kubwa katika vitu vinavyoshangaza, Waislamu ndio wanaongoza zaidi katika hiyo hasadi, wala sio makafiri. Ni Juma na Ali na Hamisi, pengine na Palu na mtu fulani tu ndio wanaongoza, sio kwamba labda watu mbali makafiri. Mara nyingine tunaswali nao, tunafunga nao, tunafanya ishtighali mbalimbali, lakini walioyaficha kwenye nyoyo zao ni makubwa kabisa. Ikhwatul muslimun, kwa hakika ina hasadi katika hatari nyingi kabisa, ina athari nyingi kabisa ambazo ni mbaya. Moja katika athari hizo, hasadi ikienea katika mitaa, ikienea katika mikoa au wilaya au hata nchi nzima, basi yukhalifu ila taqaddum, itarejesha nyuma maendeleo. Maendeleo hutoyasikia hata fulani amue kutafuta mradi wa kujiinua kiuchumi, hatoendelea. Na haya bila shaka tunayaona kwa macho yetu ndani ya mitaa yetu, ndani ya wilaya zetu, ndani ya mikoa yetu, bali katika nchi kwa ujumla. Leo inafika ile unaweka foundation, basi mtu unamkuta anairandia mara 60 60, humtambui anatafuta nini, wala haimuhusu. Kumbe tu kwa sababu ya hasadi, roho mbaya iliyomjaa akaenda kuzika kitu, foundation tu inamuumiza. Je, huyu ukija kuwa na gari atakuwa vipi? Leo yule mtoto wa shuleni anasoma tu, hajapata ile ajira, anahusudiwa. Je, leo akipata ajira itakuwa vipi ikiwa hali ndio hii? Kwa huu ndio ukweli ambao uko katika jamii, lazima tubadilike. Bila ya kubadilika, basi itakuja kuwa ni hasara mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ikhwatul muslimun, kwa hiyo athari ya kwanza ya hasadi itakuwa inarejesha nyuma maendeleo, lakini hatari ya pili ya hasadi itakuwa yuaddi ila alkhisami waladawati walbaghdha fil usra, inaweza ikapelekea maswali ya kuchukiana na watu kuwa na ugomvi na uadui, na pengine ndani ya familia. Na haya bila shaka yako wazi. Inawezekana mtu na kakake hawanenezani kwa sababu tu lililowafanya kuwa kutokunenezana, inawezekana ndio hilo swali zima la hasad, na sio kwamba anasingiziwa, analo hasa kwa ushahidi kamili. Sasa ya nini Muislamu kufanya kama hivi? Ya nini ukafanya mpaka hali ukaifikisha ikawa kama hivyo? Kwa itapelekea watu watakuwa wanachukiana tu, watakuwa wamekaa na hikdi, chuki za ndani kabisa. Yawezekana mpaka ile salamu itafika wakati pengine wasipeane kwa sababu ya jambo kama hili. Ikhwatul muslimun, athari nyingine ya hasad itapelekea adamu taamuni bainahum, kukosa kuaminiana baina yao. Mimi sitokuamini wewe, lakini na wewe hutoniamini mimi. Mimi sitokuamini kwa watoto wangu wala ndugu zangu, lakini na wewe hutoniamini. Na hili lipo. Nitoe moja katika kisa. Siku moja nilikuwa nimekaa sehemu, nikamsikia mmoja katika watu wazima akazungumza neno ambalo nilitafakari tangu nilipoondoka pale mpaka nilipofika. Ni mtu mzima anazungumza yale maneno, akawa anasema, mimi nikienda safari kutembea, ndio maana sichukui watoto wangu wote, Kwanza nikajiuliza sana kwenye akili, kwa nini aseme hivi? Kumbe ni kwa sababu ya mazito yaliyowahi kumtokezea. Hivi sasa imekuwa katika jamii hakuna hata ile imani ya kuwachua, na ndio maana sasa kila siku nasema swali la familia zitazidi kuwa hazijuani, kwa sababu imani hasadi imetanda katika nyoyo zetu. Wewe unahisi unaweza kuona ukafanya kama wema, kuwachukua watoto wako ukawatambulisha kwa watu wako, lakini kumbe imekuwa ni mtego, kumbe imekuwa sababu ya matatizo tofauti. Wakirudi watoto wale wanauma, kisa na sababu isipokuwa ni nini? Hasadi ambayo imetanda katika jamii. Na huu ndio kweli. Bahati mbaya mara nyingi huwa hauzungumzwi. Ikhwatul muslimun, iyyakum walhasad fa inna alhasada qatil ya ikhwan, jiepusheni na hasad, kwa sababu hasad ni yenye kuwa bila sikini, bila kisu. Inaweza kumharibia mtu maisha yake, inaweza kumharibia mtu maendeleo yake, inaweza kumharibia mtu mipango yake na kila kitu. Kwa tujiepusheni watukufu wa Islam. Ikhwatul muslimun, athari nyingine ya hasadi ambayo ikiwepo katika mitaa, hasadi itazaa mazao yuaddi ila shirki billah, itapelekea watu kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Hii ni vipi? Ikiwa mahasidi wataongezeka, bila shaka mimi na wewe sitakuwa na imani, ndio itakuja ule mzee bwana, Mungu hatoshi, lazima uende kwa mganga, kwa utapewa jini pale uje pengine utaambiwa kazike matalasimu haya kwenye pembe za nyumba yako, uone kama ndio umepata kinga, kumbe umeingizwa kwenye ushirikina. Kafunge karatasi hili, andika surati Yasini juu, ining'inie kuwa ni kinga. Kachukue herizi hii uvae kiunoni, herizi hii weka kwenye shingo, herizi hii kwa kila sehemu. Kwa hiyo hata kama mtu alikuwa hakusudii kuingia kwenye shirki, unakutia kwamba na yeye kwa imani yake zaidi inatoke hapo ina udhaifu, na yeye anaingia kule kule. Kwa haya ndiyo baadhi ya maafa, ima akhtar al-intishari al-hasadi fi mujtamaina, athari za kuenea kwa hasadi katika jamii zetu. Ikhwatul muslimun, athari nyingine ambayo itapatikana ikiwa hasadi itaenea katika jamii, yani hasadi ikiwa itaenea katika jamii, hasadi itapelekea watu kuweza kupoteza haki zao, haki zao mbalimbali, haki zao za mali, haki zao za vitu tofauti tofauti vitakuwa vinapotea, na mara nyingine watu wasigundue sababu ni nini mpaka baada pengine ya kupata ufumbuzi kwa muda mrefu ndio waweze kujua, la, kumbe hapo paliingia hasad. Watukufu wa Islam, Allah subhanahu wa ta'ala anasema wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah, iogopeni siku ambayo mtarejeshwa kwa Allah. Inatisha hiyo siku, sio masihara. Usione kuweza kuinua mguu wako, pumzi zako ulizopewa kwa muda mfupi zinakuhadaa, ukajiona fundi kwenye mtaa, ukajiona mbabe, unatisha, unenezeki. Wallahi thumma wallahi, wewe kwa Allah ni rahisi. Wattaqu yawm, na hii ni aya ya mwisho wa fasiri wa Qur'an wanakwambia kushuka. Wattaqu yawman turjauna fihi ila Allah, iogopeni ile siku ambayo mtarejeshwa kwa Allah. Thumma tuwaffa kullu nafsin bima kasabat wa hum la yudhlamun, kisha ilipwe kila nafsi ilichokifanya ilichokichuma, wala Allah hatadhulumu kitu. Iogope siku, manake fanya mazuri, acha mabaya, ikiwemo janga la hasad. Ikhwatul muslimun, inna alhasada daun udhal, hakika hasadi ni maradhi sugu. Min amradhi alqulubi almu'diya, ni katika maradhi ya moyo yaliyokuwa sugu kabisa, ikiwemo ni hasad. Na ikiwa Allah atakuepusha na hasad, basi mshukuru sana na muombe akuzidishie. Na ikiwa ukijikutia una tabia ya hasad, pia muombe Allah subhanahu wa ta'ala lailan wa nahara, usiku na mchana, kuondoshee jua tabia hiyo, kwa sababu mwisho wake sio mzuri, inakuwa ni mbaya. Ya Rabbi, ziingize nasaha hizi kwenye nyoyo zetu na uturuzuku kuzifanyia kazi kivitendo kabisa, kama ulivyowaruzuku maswahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wallahu tabaraka wa taala yaqul wa biqawlihi yahtadi almuhtadun fa idha quri'a alquran fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Wa qala 'azza min qailin 'alim فإذا قرأت القرآن فاستعذ بالله من Ghasiqin idha waqab, wa min sharri naffathati fil 'uqad, wa min sharri hasidin idha hasad. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim, wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadh-dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha al-azim li wa lakum, fastaghfiruhu ya fawzal mustaghfirin wa ya najatat taibin. Ud'u Allah. أوصيكم عباد الله ونفسي بتقوى الله وطاعته، واعلموا أن الفوز للمتقين. Ndugu Waislamu, sina budi kukuhusieni kwa mara ya pili kama ilivyowajibu kuihusia nafsi yangu juu ya swali zima la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Ikhwatul muslimun, in kunta tatadhakkaru jayidan fama zilna ba'd fi mawdu'ina an sharri alhasadi wa akhtari. Ikiwa unakumbuka vizuri, bado tuko katika mada yetu ya ubaya wa hasadi pamoja na hatari zake katika jamii. Ikhwatul muslimun, kwa hakika wanazuoni wametusaidia vitu fulani ambavyo tukiwa tutavifanya vitatusaidia kuepukana na janga hili, ima gonjwa hili sugu kabisa la hasad. Moja, wamependekeza kitu dhikrul maut, iktharu min dhikril maut, kufanya wingi wa kuyakumbuka mauti. Ukiwa ni wingi wa kuyakumbuka mauti, mauti yako katika bajeti ya maisha yako, na lazima iwe hivyo, kwa sababu hata usiyakumbuke iko siku tu yatakunasa. Hili halina ujanja. Kwa ni vizuri, kwa vile unajua yatakunasa, ni vizuri ukafanya istidad, preparation, maandalizi yaliyokuwa makini kabisa. Kwa hiyo fanya wingi wa kuyakumbuka mauti, ujue kuwa mimi nitakufa. Ikiwa je leo nakufa, watu watano sita wanne nishafanya hasadi, watoto 15 wameshindwa kufanya mtihani, mimi sababu yangu mimi nimeenda kuzika ubaya shuleni au nimemtupia kijini mtoto watu. Ikiwa nitakufa hivi hivi, mimi nina salama kuanzia kaburini mpaka huko nakokwenda? Fikiria hivyo. Ukifikiria hivyo utaweza kubadilisha maisha yako. Lakini jambo la pili, wakazungumza wanazuoni, azuhdu fi dunia, kuipa mgongo hii dunia. Kwa sababu ukiipa mgongo yoyote waliokuwa nayo watu, maana kitu kikubwa ambacho kinauma roho kumwona fulani ana mali amezi. Ukiipa mgongo dunia inakuwa unaona hata awe na mali awe na gari, na siku ataiacha tu, kwa haikushughulishi. Itakuwa wewe una yako tu ya ibada, humshughuliki mtu juu ya swali hilo la hasad. Lakini ikiwa kila kitu alichokipata mtu na wewe unataka ukipate, huna ile qanaatul kalbi, kukinai kwa moyo, mara nyingi unaangukia katika hasad. Kwa jaribu kuwa yani kuwa na kitu zuhdu fi dunia, ipe mgongo dunia. Naelewa hapa ni sehemu tu ya kupita, lakini matarajio zaidi makazi yetu ni huko akhera. Lakini jambo jingine ambalo pia Mtume sallallahu alaihi wasallam kalifundisha, Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuelekeza katika hadithi, iwapo mmoja wenu akiona jambo linalompendezesha aseme masha Allah. Maana mara nyingine unaweza ukahusudu pasina kutarajia. Umemwona mwenzako mvuvi kapata samaki, magari yote yako, unaanza maneno mabaya, siku ya pili anaenda baharini hamna kitu. Umemwona mtoto wa mwenzako amezaliwa mashallah na afya, mtizame mashavu ya baba yake, au hivi na hivi mnene, siku mbili tatu mtoto anaharisha na konda yote. Haya ndio aliyopo. Sema masha Allah, ndivyo alivyotaka, hivi ndio alivyotufundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Vinginevyo unaweza ukahusudu hata kama hujatarajia. Tanguliza hilo neno, lakini pia acha maneno mabaya mabaya kwa wenzako ambayo yanaashiria wazi kwamba ni maneno ya hasadi, kwa sababu hiyo halitokuwa na manufaa kwako. Ya Rabbi, ziingize nasaha hizi kwenye nyoyo zetu na uturuzuku kuzifanyia kazi kivitendo kabisa. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim wa barik alayhi warda Allahumma an Abi Bakr as-Siddiq at-Taqi wa Umar al-Faruq an-Naqi wa Uthman dhi an-Nurayn az-Zaki wa Ali al-Wafi ar-Radi wa an sittati al-baqin. Allahumma aslih wulata al-muslimina fi kulli makan ووفقهم إلى العدل وجنبهم الجور والظلم والفسوق والعصيان ما ظهر منها وما بطن من بلدنا هذا خاصة ومن بلدان المسلمين مع القرى عامة، إنك على كل شيء قدير. اللهم أبعد عنا كيد الكائدين وسحر الساحرين وحسد الحاسدين وعين العائنين وحقد الحاقدين. اللهم طهر قلوبنا من الحسد والحقد والبغضاء. اللهم اجعلنا راضين بما قسمت لنا. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا.